101, tuonane milele.
Amen.
Tenzi namba 101, tuonane milele. Nyimbo na tuziimbe tena na alivyo
Alivyotupenda mbele.
Adamu
Damu ya thamani sana.
Mbinguni.
Mbinguni tuonane.
Nyimbo na tuziimbe tena alivyo
Na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Kimbia, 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 kimbilia kwa Yesu. Kimbia, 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 kimbilia kwa Yesu. Ya dunia yasikuchanganye. Kimbilia kwa Yesu. Ya dunia yasikuchanganye. Kimbilia kwa Yesu. Kimbia, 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 kimbilia kwa Yesu. Kimbia, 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 kimbilia kwa
Jina la Bwana ataokoka. Haleluya. Tunataka kupitia kumwabudu Mungu, kupitia kusifu Mungu kwa namna hii. Basi kama kuna mtu alikuja hayuko sawa mahali hapa, apokee uponyaji hata bila kuwekewa mkono. Hebu nikisikie makofi ya shangwe. Piga Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Piga Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Yes, Lord. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Nisikie waimbaji, sema Yesu. Yesu, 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 Yesu. Hebu inua sauti yako, ite, sema Yesu. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Na, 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 na. Yesu, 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 Yesu. Ah, Yesu, Yesu. Unaweza. Sema Yesu, Yesu. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Unaweza. Ipaza sauti yako. Sema Yesu. Yesu, Yesu, unaweza. Haleluya. Ulipofufua Lazaro, hakuna jambo lililo gumu kwako Bwana wangu. Oh, wamwinua mnyonge toka mavumbini Bwana, Yesu, Yesu wangu, unaweza. Kweli matendo yako ni ajabu sana Bwana wangu Yesu, unaweza. Unaweza, sema Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Unaweza, Yesu. Unaweza. Sema Yesu. Unaponya magonjwa Yesu, unafufua watu, Bwana unaweza. Nguvu zako, matendo yako Yesu wangu, unaweza. Na, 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 na. Sema Yesu, nisikie kanisa Yesu. Yesu, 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 Yesu. Oh, Yesu. Hebu mwinue Bwana sauti yako. Ita Yesu, yuko mahali hapa kujibu shida ya haja ya moyo wako. Yesu, Yesu. He's here to transform someone. Yuko kubadilisha historia ya mtu maisha yake saa hii hapa. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Anakupa hatua mpya, anakupa viwango vipya. Sema Yesu, Yesu.
Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Tumeuona mkono wako Mungu wetu, mkono wako wa kuokoa. Asante kwa sababu umekuwepo katikati yetu. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa letu, tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mfalme, tunamwombea na rais wetu wa nchi, tunamwombea na watendakazi na wasaidizi wake. Bwana wa majeshi, umestahili sifa na heshima na utukufu. Baba wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe Mfalme. Wewe Bwana mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, umejaa neema na rehema na utukufu na nguvu na ushindi. Asante kwa ajili ya kutuponya, asante kwa ajili ya kutubariki. Matendo yako yatisha kama nini, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuabudu wewe peke yako. Thank you Jesus, Son of the living God. We praise you, oh Jesus, Son of the living God. We worship you, oh Lord. We give you praise and honor and glory. In the mighty name of Jesus, Son of the living God. We worship you, O Lord. We give you praise and honor, Lord. You are worthy to be praised, Son of the living God. Thank you for your presence, Lord. Feel your presence in this place. Feel your presence in this place for your glory. We worship you, Lord. We adore before you, Lord. We give adoration before you, Jesus. Hallelujah, Lord. We worship you, Father. We glorify your holy name. Thank you for your presence, Lord. Thank you for the power of your healing. We love you, Lord. We love you, Lord. Rababasaka rabashaka. Rabasanda rabakarabasaka. Rabakarabashanda rabasaka. Asante Bwana wa majeshi. Injili ya Yohana sura ni ile ya 4 mstari ule wa 46, mstari ule wa 46 nifike mstari wa 54. Neno la Mungu linasema hivi: Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipo yafanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanawe hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanawe, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, shuka, asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu. Yule mtu akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake wakamlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Asante kwa sababu neno lako lina nguvu. Neno lako lina nguvu ya kutuongezea imani. Neno lako lina nguvu ya kutuponya. Baba, katika jina takatifu la Yesu, bariki neno hili ambalo Mungu tunakwenda kusimama nalo, na Roho Mtakatifu liuishe neno hili likaweze kutuletea mabadiliko makubwa katika maisha ya kiroho, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Nataka nizungumze kuhusu somo linalosema nguvu yako ya uhai wa imani inategemea na vile unavyotembea na Yesu. Na naomba niwatie moyo kanisa la nyakati za mwisho, hakikisha uhai kiroho. Kitu chochote kisikuue, hakikisha imani yako ina uhai. Imani yako ikiwa na uhai, na mambo yako yatakuwa hai. Afya yako itakuwa na uhai, biashara zako zitakuwa na uhai, familia yako itakuwa na uhai, nyumba yako itakuwa na uhai.
Imani yako inavyokuwa hai, kadiri imani yako inavyokuwa hai, naam, inategemeana na vile unavyotembea na Yesu. Kwa hiyo kutembea na Yesu ni faida kubwa, kwa sababu tunapotembea na Yesu katika maisha yetu ya kila siku, na kwa kutembea na Yesu kila siku kunasababisha mambo yetu yawe hai. Tunakuwa na afya ya akili iliyo hai, tunakuwa na afya ya kiroho iliyo hai, tunakuwa na familia iliyo hai, tunakuwa na ndoa iliyo hai. Hapa sio mahali pa kufia. Kama unataka kufia hapa, haujitendei haki. Haujitendei haki kwa sababu neno la Mungu li hai, na unapochukua imani ile ya kweli ukachanganya na neno la Mungu, ndivyo unavyozidi kuwa hai. Afya yako lazima iwe hai, afya yako iwe hai, maisha yako ya kiroho yawe hai, uchumi wako uwe hai, ibada yako iwe hai, maombi yako yawe hai, utumishi wako uwe hai. Usiwe na huduma iliyokufa, hakikisha unakuwa hai. Mwamini aliyeokoka aliye hai, maombi yaliyo hai, ibada iliyo hai, huduma iliyo hai, utumishi ulio hai. Asema right, ungelikuwa na kiasi kidogo cha imani kama mbegu ya haradali, mungewaambia mkuyu huu toka kajitose baharini na ungetii. Mungesema mlima ng'oka hapa kajitose kule na ungetii. Kwa nini? Kiasi kidogo cha imani kinaweza kufanya makubwa, na kukosekana kwa imani ndani ya maisha yako kumekupelekea uendelee kuishi maisha ya hasara. Kwa hiyo kuishi maisha ya hasara ni matokeo ya kwamba una matatizo katika imani. Kwa hiyo imani ni karama kuu kutoka kwa Mungu. Unaweza kuandika Ibrania 11 mstari wa 6. Kwa maana kila amwendeaye Mungu lazima amini kwamba Mungu yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Neno wamtafutao, it is a biblical term yenye maana wale wamwombao. Kwa hiyo Ibrania 11 mstari wa 6 anasema hivi, kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza kabisa. Na yeye mwendee Mungu, manake anayemtegemea Mungu, anayemwamini Mungu, lazima amini kwamba Mungu yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa. Imani ni kitu kikubwa. Imani kwa Yesu Kristo, imani juu yako kwa Yesu ni kitu kikubwa kuliko hata dhehebu lenyewe. Imani yako kwa Yesu ni kitu kikubwa kuliko hata dini ya Ukristo wenyewe. Imani yako katika Kristo Yesu ni zaidi ya kuja kanisani, ni zaidi ya kuabudu, ni zaidi ya kusali, ni zaidi ya kusoma neno la Mungu. Imani ni kitu kikubwa, kwa sababu imani katika Kristo Yesu inaweza kuletea mabadiliko makubwa. Unaweza kuwa ukapokea mabadiliko makubwa ya kiroho. Unaweza kupata mapinduzi na mageuzi makubwa kiakili. Imani ya kweli inaleta mabadiliko makubwa, inaleta transformation, inafanya transformation hata psychological transformation. Unapata hiyo psychological transformation, unapata mabadiliko ya kiroho, unapata mabadiliko ya kimoyo, unapata mabadiliko ya kiakili, unapata mabadiliko ya kimtizamo. Mabadiliko ya kimtizamo, kama ulikuwa unaangalia vitu katika hali ya negative, lakini unapoanza kuangalia unaangalia vitu katika hali ya positive. Mtu uliko unaona huyu ni mbaya, unaanza kumuona kumbe alikuwa mzuri tu, mimi ndio nilikuwa na matatizo. Nilifikiri huyu mke ni kimeo, kumbe mke sahihi kabisa, mimi ndio nilikuwa kimeo. Unapobadilisha mtizamo, unaanza kuelewa kwamba nalidhani huyu ana matatizo, kumbe matatizo yalikuwa na mimi, sio huyu. Wakati mwingine umehukumu wengi, umelaumu wengi, umetukana wengi, unapoteza muda. Inaweza kuwa shida ni yako. Na unapokuwa na shida wewe unadhani kila mtu ana shida. Kwa hiyo you have to change. Change your mind and change your perspective. Kwa hiyo iko hivi, tunasema matumizi mazuri ya maisha ya mtu yoyote ni imani. Unapoishi maisha ya imani, umetumia matumizi mazuri ya maisha, kwa sababu kufa bila kujijua wewe ni nani na ulikuja duniani kufanya nini, nakwambia hivi, haukuwa umetumia matumizi mazuri ya nini? Maisha. Kwa hiyo matumizi mazuri ya maisha, mwambie jirani yako, matumizi mazuri ya maisha. Kama anasinzia, temea mate usoni. Mwambie matumizi mazuri ya maisha, lazima uwe mtu wa imani. Mnyoshee kidole, mwambie lazima uwe mtu wa imani.
Hayo ndio matumizi mazuri ya nini? Ya maisha. Badilisha mtizamo wako, badilisha fikra zako, badilisha moyo wako kuwa mtu wa imani. Nimesema lazima uwe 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 mtu wa imani.